Oktoba 31 mwaka 2020, siku ya uchaguzi Ivory Coast, Bryce Weza alipaswa kuwa mwangalizi rasmi wa uchaguzi huo. Kuelekea uchaguzi, Bryce ambaye ni mwanafunzi na pia mwanaharakati aliongoza kampeni ya kuhamasisha watu kupiga kura, lakini vyama vya upinzani vilisusia uchaguzi huo, akasalia mpinzani mmoja pekee binafsi dhidi ya Rais Ouattara. Bryce pia aliamua kutopiga kura.
Nilijisajili kwa lengo la kupiga kura ili nifanye maamuzi, lakini kwa kuzingatia mambo yalivyokuwa, kulikuwa na maana yoyote kupiga kura tukijua kuna mgombea mmoja tu halali? Je, uchaguzi unaweza kuwa wa kuaminika ikiwa hakuna upinzani? Utaaminika kweli?
Oktoba 18, Bryce alikuwa na matumaini ya uchaguzi huru na wa haki. Mnamo mwaka 2010 alishuhudia machafuko ya baada ya uchaguzi Ivory Coast. Kufuatia hayo, aliamua kuhamasisha wapiga kura, haswa vijana, kufanikisha mabadiliko ya kweli kwa njia ya kura.
Si les jeunes décident,
Ikiwa vijana wataamua kukataa jambo lolote, mambo yanaweza kubadilika haraka. Vijana hawajui kuwa wao ni asilimia 77 ya idadi jumla ya watu, hivyo hawajui uwezo wa nguvu yao.
on n'a pas conscience de son pouvoir, de sa force.
Hata kabla ya uchaguzi, kulikuwa na ghasia za hapa na pale, na Bryce pamoja na wanaharakati wenzake walijua fika hatua ya kujihusisha na siasa ingekuwa hatari. Siku ya uchaguzi Oktoba 31 ilipowadia, idadi waliojitokeza kupiga kura ilikuwa chini, asilimia 54 pekee, kulingana na takwimu za tume ya uchaguzi. Bryce anafikiri idadi hiyo huenda ni chini zaidi. Vituo vingine vya kupiga kura hata havikufunguliwa au vilifungwa mapema kwa sababu ya idadi ndogo ya wapiga kura.
Nasikitika kwa sababu kwa mara nyingine demokrasia imerudi nyuma Ivory Coast.
Matokeo yalipotangazwa, Rais Ouattara alishinda kwa asilimia 94 ya kura kutumikia muhula wake wa tatu, muhula ambao wapinzani wanasema ni kinyume na katiba ya nchi. Kwa Bryce na marafiki walisikitishwa, japo wengi wao waliamua kutopiga kura.
Vijana ndio huathiriwa na maamuzi ya kisiasa. Vijana wanatumiwa kutimiza malengo ya kisiasa. Waona ni vijana ndio hupigana na ndio hufa. Ukiniuliza mambo yote yanayohusiana na uchaguzi, hakuna anayewasikiliza vijana.
Lau sauti ya vijana ingesikizwa, Bryce anaamini mambo yangekuwa tofauti. Maadamu huo si uchaguzi wa mwisho, Bryce ana kila sababu kuendelea na juhudi zake za kupigania mabadiliko.